Maisha usilipize mabaya kwa mabaya. Kama mwenzako anakufanyia mabaya, wewe onyesha akhlaki zako. Kama siku moja mfano Nabii Musa alayhi salam anapomuuliza Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, Firaun anajiita kwamba yeye ni Rabb, Mwenyezi Mungu, kwa nini unampa riziki? Mwenyezi Mungu anasema, ewe Musa, kama yeye kasahau kwamba ni mja wangu na mimi nikija kusahau kwamba yeye ni kiumbe changu, basi kutakuwa na utofauti gani baina yangu mimi na yeye? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan, fanya wema. Tena sio hakutumia Mwenyezi Mungu hakutumia idfa billati hiya hasan, amesema ahsan, superlative. Ina maana kwamba wema kadri iwezekanavyo, wewe endelea kufanya wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, kama kuna uadui baina yenu, basi ile uadui utakuja kuzuka urafiki ambao wewe ukija kuumia, basi yeye atakuja mbele akubali kwamba ile adhia apate yeye, lakini wewe usiumie.